Waislamu takbir.
Kijana amepewa dakika 30, lakini nashangaa akashindwa kuzitumia. Mada hapa sio ucha Mungu wala sio roho wala Waislamu kwenda wapi. Mada hapa Yesu ni Mungu au sio Mungu. Alichonifurahisha hapa akasema Yesu ni Bwana, lakini mimi nikimwangalia yule ni mwanaume, sasa sijui yeye ni nani. Vitu hivi ninavyotoa uviangalie kutokana na ndugu huyu. Ndugu yetu amefurahisha. Kuna kitu kimoja, yeye baada ya kufika hapa, aya yake ya kwanza alitoa Mathayo 11:29. Aya hiyo inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kanukuu yeye aya akiwa na maana wanadamu wote wajifunze kwa Yesu. Cha kushangaza zaidi akatoa Tito 2:13. Paulo ndiyo anayesema Yesu ni Mungu, sio Yesu aliyesema tujifunze kwake. Alafu nilikuwa naomba tutulie. Mimi nimeshika karatasi hizi, ni maandiko yake aliyoyatoa yeye. Alafu cha kufurahisha zaidi, kwenye Biblia hakuna aya inayosema Wakristo ni wacha Mungu. Akaomba msaada kwa mtume kwamba Mtume Muhammad awasemee wao. Kama ungekuwa unampenda mtume ungekuwa Muislamu. Hiyo aya nimefanya kupitia. Sasa subiri, 572 Qur'ani, 572 Qur'ani,
Wanasema 5.
72 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Naam, naam, naam. Mungu anasema wote wanaosema Mwenyezi Mungu ni Isa wamekufuru. Alafu ndugu yangu akanifurahisha kitu kimoja. Unajua mimi huwa nafurahi wapi? Naomba wanaume msikilize aya hii 2:21 Luka.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri
walimwita jina lake Yesu.
nani? Yaani Yesu katahiriwa. Sasa inafika Mungu anatahiriwa, ni balaa kubwa. Balaa. Wapi andiko? Wapi andiko Yesu kasema yeye ni Mungu? Ndugu zanguni, Ayubu 36:26. Ayubu 36:26.
Ayubu
26.
36:26, kitabu cha Nabii Ayubu.
Fanya haraka nimalize.
Inasema 36:26.
Naam.
Tazama,
Andiko linasema tazama,
Mungu ni mkuu,
Mungu jamani ni mkuu,
nasi hatumjui.
nasi hatumjui.
Hesabu ya miaka yake Mungu
Yaani miaka yake Mungu
haitafutiki.
haijulikani. Haijulikani Mungu ana miaka mingapi. Biblia ndio inasema. Tumuulize Yesu, wewe Yesu miaka yako inatafutika? 3:23 Luka. 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe
Na Yesu mwenyewe
alipoanza kufundisha
alipoanza kufundisha,
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
naam, bwana mdogo tu, bwana mdogo. Mimi nina miaka 45 sasa hivi. Ina maana 45 ukitoa 30 inabaki ngapi? Yaani mimi niwe mkubwa zaidi ya Mungu wa Kristo.
Haiwezekani. Yesu ni mtu. Huyu bwana alisema, Paulo kasema Yesu ni Mungu. Tunamuuliza Yesu, Paulo kakusemea wewe ni Mungu, wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje? 8:40 Yohana. 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Naam. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Mimi mtu.
Mwenyewe anasema mimi mtu. Paulo anasema Mungu, mwenyewe anasema mtu. Huyu bwana alitoa Tito 2:13, lirudie.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naam. Naam. Paulo anasema Yesu Mungu mkuu na Mwokozi. Tunamuuliza Bwana Yesu aliko. Bwana Yesu, Paulo anakusemea wewe ni Mungu tena mkuu, unasemaje? Tuambie Wakristo na Waislamu tusikilize, kwa sababu ulisema tujifunze kwako. Anasema 14:28 Yohana. Anasemaje mwenyewe?
14:28 Yohana inasema,
Inasemaje?
mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Mlisikia kwamba mimi Yesu naliwaambia, naenda zangu tena nakuja kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda
Tena kama mngelipenda mngelifurahi.
mngalifurahi,
Kwa sababu gani?
kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Kwa sababu naenda kwa Baba. Maana yake nini?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Takbir. Naomba tutulie nimalize dakika zangu zilizobaki. Huyu bwana kuna andiko alilitoa. Kuna andiko alilitoa. Takbiri. Hebu msikilizeni Mungu. Msikilizeni Allah kwenye 5:75 Al-Qur'an anasemaje? Hii ndio nafanya finishing. 5:75.
Bismillahirrahmanirrahim. 5:75 inasema, Masihi bin Maryam si chochote
Mungu anasema Masihi ibn Maryam si chochote
ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake hawajaona.
ila ni mtume tu. Bila shaka. Naam. Nyinyi hamjaona. Kwa sababu gani?
Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli,
Jamani, mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli. Kila aliyekuja kwenye holi ana mama. Yesu ana mama. Mama yake alikuwa mkweli. Kwa sababu gani?
na wote wawili
Wote wawili, mama yake na Yesu, ilikuwaje?
walikuwa kila chakula
Walikuwa wanakula chakula na wanakwenda choo.
na wakaenda choo. Basi
Wewe subiri. Basi Mungu anasema basi. Basi nini Allah? Maliza.
waungu gani hao wanaokula chakula na wakenda choo?
Mungu anasema waungu gani wanaenda chooni? Tuulize Biblia, Yesu alikula? Mungu anasema anayekula anakwenda toilet.
Profesa, muda umekwisha.
Inshallah nitakuja kufanya mwisho inshallah, muda wangu umefika inshallah.